Ibrahim Chisaka betrayed Madam wa Qatar. I always say huyu mama afai kuanikwa mbele ya kamera, and you people, you keep on kuonyesha huyu mama live on camera, na huyu mama anafanya kazi nzuri kabisa, anasaidia watoto kabisa. Na imagine kuna chief na chief ajui kama huyu mama is a betrayer. Is betraying her, him, not her. Sorry. Kwanza alijua aliwekewa sumu na huyu mama, na huyu mama chief atamuua. I'm telling you the reality. Chief atamuua. If you people cannot chip in and help this woman, huyu mama atakufa kifo mbaya sana. She will die a very dangerous death. Na atakufa ile kifo nyinyi ndio mmejitakia kufe. Jana niliona akisave watoto vizuri kabisa, na ulikuwa mnafuata chief and chief alikuwa naenda. Kama mngekuwa mtu wazuri, hata huyu mama Qatar angejua mnamfuata chief, angepigia nyinyi akuje avamia nyinyi pale na chief akimbie, na isemekane mmevamiwa nyinyi nyote. Mungesema, ungefanya hivi venye mlikuwa nafuata chief pole pole. Nyinyi kazi yenu mlikuwa na ingia pale briefly, na muda Qatar mmejua mko na yeye, lakini mnaget tu pale briefly, chief atakimbia na ataacha watoto, hata jua madam wa Qatar ndiye ameenda na watoto. Mungefanya hivyo. Sijui kama mko na akili ya kufikiria vitu kama hizo kweli. So if people are not careful, huyu madam wa Qatar atauliwa na chief. Hiyo nakwambia real, atamuua. Manake saa hii madam wa Qatar maisha yake itakuwa hatarini, chief anamtafuta na atamuua. Let me tell you, chief mtu ambaye huwezi piga na risasi venye mnafikiria. Chief atakuua, atadunga naye na kisu, atakata kichwa yake. Mlifuata chief vizuri vizuri hadi akapatana na madam wa Qatar, na nyinyi mmejua vizuri madam wa Qatar ako pande yenu. Mngeingia pale briefly, mngeingia pale na nguvu, mngeingia pale chief angekimbia, angeacha watoto. After kuacha watoto, mngechukua watoto, unaachana madam wa Qatar na anajifanya anakimbia na sasa watapatana huko mbele, wasema, "Hey chief, hao watu wametuvamia, hao watu wametuvamia." Wangefanya hivyo. Sasa nyinyi mmewacha hii kitu imekuwa ngumu. Sasa hakikisheni sahi utafuta mama wa Qatar mpe security. That's the only thing I can say. Bila hiyo huyu mama atakufa juu yenu. Hata yule DCI lazima kuwe careful, manake sasa hata Moss atajua ya kwamba huyu chief is against him. Hata huyu chief atajua hivyo. Sasa nyinyi lazima mtake care of these people. Manake nyinyi ndio mmesababisha haya yote, na nilisema vizuri usianike hizi vitu kwa kamera. Otherwise, let's meet to the next episode. For more explanation about this matter, subscribe, like and share.